Oa Vesta vipi mwanangu?
Wa kama kawa tu.
Wapi tena mwanangu? Mbona umepotea kimya nini mtaani tukusome askari wangu ile kimya vipi?
Da. Kwa mwanangu hapa kaka mimi niko na kipengele kweli.
Kipengele?
Kwa mimi nimepata majanga mwanangu.
Majanga gani tena mwanangu?
Kwa mimi si kwa utuo mwanangu.
Ah ah. Oh, mbona mimi sielewi mwanangu?
Kwa mimi ni kwa utuo sio. Kwa kuna mazingira fulani sio. Kuna miharakati fulani nani Duga kachekecha kawachekecha watu kule sio.
Oh, afu Duga ndo nani mwanangu? Mbona mimi simpati mshikaji huyo? Yaani namsikia sikia tu mwanangu juu juu. Duga ndo nani kwani mwanangu?
Duga mshikaji fulani sio lasi fulani anajulikana mbona kitaa kizima sema wewe michongo yako kenda umezama ukirudi mwezi kama hivi na kwa uwezo kumpata sio. Umeona?
Yaani nalisikia sikia lakini yani sijai kumtia machoni mwanangu hata siku moja. Wewe sikuamini askari wangu.
Wewe siku utakuja mtie machoni. Yaani kama mimi nimerudi sio lazima mimi nitakucholeshea kwamba mshikaji mwenyewe ndio ule pale. Mshikaji kachekecha huko mwanangu.
Mazingira gani kaleta sasa?
Si kachekecha vitu gani huko. Dakika mwisho mwanangu amekuja amenifananisha mimi sio. Unajua?
Oya ndani mwanangu au vipi?
Wewe sio poa. Yaani sikwambie mtu.
Kwa yani issue kubwa mwanangu ilikuwa nini? Yaani issue ilikuwa kitu gani yani? Kwa sababu hapo naona bado sijakuelewa mwanangu. Yaani misondo kwamba Duga alifanya issue gani mwanangu?
Yeye kakuapua mwanangu sio sikakuwa mama vitu gani huko sio. Dakika mwisho mimi nini? Wazee wamekuja amenikuta maskani sio. Ilikuta maskani wao tuondoke tuondoke. Kamatwa mbio mbio pale paka utuo sio. Kwenda utuo mwanangu paka anakuja kujua kwamba sio mimi. Tano sio. Siku tano afu adhabu yani uli sio. Nikaona mateso yote ya nini haya sio. Wa mimi mwanangu paka kufika hapa mwanangu. Mimi leo mwanangu nimshukuru Mungu. Yaani nimshukuru Mungu kinyama. Hadi paka amefika siku nzima mimi nilikesha naomba, ninamuomba Mungu sio.
Sema sasa inakuwaje kinyonge kama hivyo mwanangu? Yaani unakuchukua chukua tu mwanangu kizembe afu kupola yenyewe hujapola wewe askari wangu vipi mwanangu kama hivyo?
Wewe hatari kule mateso mwanangu siku tano sio. Adhabu juu adhabu, vichapo juu kichapo. Yaani nikaona huko ataniua sasa. Hapo yenyewe ile sio.
Sema nikwambie kitu mwanangu Vesti.
Sister mwenyewe kapambana.
Nikwambie kitu mwanangu.
Yeah.
Kwenye maisha ya ukweli ujue si wauni. Naelewa mwanangu, si kule kama nyumbani yani. Afu atufagiliwa wala nini? Kwa sababu gani? Tunaishi mara moja mwanangu. Si maisha yoyote yale tunatakiwa tuishi askari wangu. Oya kule babu kule aendi kama mbwa. Kule mwanangu kule anaenda kwa binadamu.
Yaani kwa mimi nilichofanya sio.
Eh.
Yaani mimi sijataka ile kwamba nije nikwambie mwanangu si tumfuate Duga, si tukamfanye nini. Mimi nimeflash.
Vyovyote poa.
So mimi nimeflash. Yaani mimi jambo langu mimi sana sana mtu kaiko kisu cha shingo, sio kachukuliwa vitu vyake, afa akitoka pale sio akifika nyumbani akwambia mimi namwacha Mwenyezi Mungu inshallah. Yeah.
Vesta, Vesta, Vesta mwanangu, yani hapo ndo unapofeli. Oh wewe muuni mwanangu unamwachaje Mungu askari wangu? Oh mwanangu tumeishi mazingira gani mwanangu mabasi? Tumeishi mazingira kibao mwanangu machafu. Sasa muuni mwanangu inakuwaje unamwachia Mungu mwanangu? Mbona unachukua kichikeni chikeni rafiki yangu? Eh? Oya kama tunakanyaga tunakanyaga tu na bado poa tu. Shida nini askari wangu?
Kwa nilipofikia hapa mimi namwacha Mwenyezi Mungu yeye ndo atanilipizia. Yaani yeye ndo anajua kila kitu.
Feli.
So
Unafeli mwanangu Duga. Sio kama hivyo baridi haina noma askari wangu.
muona kwa saizi yani hapa mimi hapa nilipo mimi sina naacha nataka nirudi shule.
Eh.
Duga msela anaonyesha usela mtaani, watu wote wanamhara, kichwani zero hata moja hana, harudishi nyuma akishika zuna. Oh, huyo ndo Duga huyo, oh, huyo ndo Duga huyo, hanaga huruma hata kidogo. Huyo ndo Duga huyo, kwenye anga zake ana dogo, anakukecha tu, huyo ndiye.
Amini mwanangu, 5,000 haina nyoka. Ya kwangu mimi ina nyoka hapa. Umeona?
Ah.
Sikia sasa mwanangu rasi. Iroki ulikuwa unachoraje Roki? Ah. Unachora hivi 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 hivi. Basi baridi. Sikia sasa mimi nikwambia kitu kimoja mwanangu. Naelekea zangu hapo au sio? Nakuja na rasi nisubirie.
Poa, poa kama sikuelewi sasa tena.
Oya babu.
Unaelekea vipi na yaani simu hela unakuwa navyo vyote afu unaelekea vipi yani?
Oya sasa nisikilize rasta. Si nishakwambia rasta ni imani. Eh, rasta ni imani. Sasa nisikilize. Kuwa na imani au sio? Naenda zangu hivi au sio? Narudi nikukute hapo.
Oh bobu. Unaletea pigo gani hizo mzee? Wasikiliza mwanangu. Yaani wewe uondoke na simu yangu afu uondoke na simu na hela. Unaondoka navyo vipi yani? Unachukuliaje wewe?
Yaani kuwa na imani mwanangu, na mama unaamini mimi kama mimi ni rasta mwenzio. Ni babu.
Imani lakini sio kiivo mzee.
Oya tulia basi mwanangu, mbona kama hivyo? Mbona kama unabwaka bwaka?
Wa, bobu usinitulize.
Oya sikiliza.
Usinitulize kama hivyo.
Oya wewe.
Ushaelewa?
Oya wewe usa.
Tulia, oa sikiliza nikwambie kitu kimoja mwanangu. Unajua mimi ni mtu mmoja mbaya sana mwanangu, unajua si umeelewa? Mimi nina roho mbaya mwanangu, yaani nina roho chafu afu nina roho mbaya. Si umeelewa? Roho yangu mimi ni mbaya. Yaani huyo Israeli mwenyewe unamjua wewe Israeli mtoa roho, kodi anakuja kupata kwangu. Mimi ndo nampa kodi, nitaondoka na koromero mwanangu ili hapa. Nitakuguza chekecheo sasa hivi. Tulia. Ukaambia unatula afu unatula. Nimekwambia kuwa na imani na kwenda narudi. Mbona kama hivyo? Mbona kama unajamba vitano unashtua maadui? Wewe imani huna mwanetu au?
Lakini soma
Imani huna babu? Kuwa na imani mwanangu, wewe rasta vipi babu? Marasta zako sote tuna imani. Mimi nakuwekea hii hapa mwanangu, nakwenda hapa mimi narudi.
Duga msela anaonyesha usela, mtaani watu wote wanamhara, kichwani zero hata moja hana, harudishi nyuma akishika zuna. Oh, huyo ndo Duga huyo, oh, huyo ndo Duga huyo, hanaga huruma hata kidogo. Duga huyo, kwenye anga zake ana dogo, anakukecha tu.
Dada, nisikilize.
Karibu kwanza.
Salamu haina maana zaidi ya vitu vyangu. Nishafanya utafiti, nilichogundua kwamba Duga ni mdogo wako. Mfikishie ujumbe huu. Nilikuja nahitaji vitu vyangu. Kanibia mimi, kamwibia mdogo wangu. Kachukua simu pamoja na hela.
Sasa wewe unatakaje?
Nachotaka ni vitu vyangu. Lakini mpe ujumbe huu. Nilikuja. Sawa, mwambie nilikuja. Kayachokoza. Kaingia anga zingine kabisa. Nitamharibu, nitampoteza. Wote wananifahamu. Mwambie namba aliyoingia ni namba chafu. Kajikwaa. Nachohitaji ni vitu vyangu. Leo kesho nahitaji vitu vyangu vipatikane na avilete mwenyewe. Nikirudi tena kwa mara nyingine hapa, patachimbika. Kweli.
Oh, asikia mwanangu hapa mimi nimekuita hapa mwanangu au sio? Hiki kimya kimya mwanangu. Mimi nimekuita mazingira yako haya.
Kwa Duga.
Nini?
Wewe kazi umeipata wapi?
Oh, asikiza mwanangu, si nilikwambia mwanangu mimi sina duka la simu ndani. Sasa nishakina na kuleta maiti tena unaanza kujicheketua. Mbona mwanangu anakataza kwamba za kugaza kimeusho miausho wewe vipi babu officer?
Basi baba. Baridi mwanangu, sio kesi.
Oa, nisikize kwambia mwanangu, shenzi habari zako. Oa wewe officer. Sikiza nikwambie kitu kimoja mwanangu. Mimi 20 20 26 alafu sichekeleage maovu. Si umeelewa?
Sikiliza, wewe si nishakukindamia tayari.
Eh.
50 utapitia bado ofisini.
Oa mwanangu, wewe sikiliza nikwambie kitu kimoja babu. Wewe jamaa wangu dili zako afu unaona dili zako mwanangu wewe kimeusho miausho kinoma mwanangu. Alafu unajua kwamba mimi nishauza roho ujue huko. Nishauza roho ujue mwanangu. Usiniletee mieusho.
Ushaanza sasa mwanangu.
Ndio nimekupangilia na kupangilia afu kimya kimya kama mkinda buguruni. Si umesikia mwanangu? Msiba shoga unaga matanga tunazika kimya kimya. Nisikilize. Tambo hilo hapo. Oya. Moja solo, 12 solo mimi naingia pale maskani kwako nakuja kuchukua nini?
50 yako.
Si usiseme 50, sema nakuja kuchukua simba watano. Oa, baridi.
Ah. Bwana sisi ile tambo kabisa ulonigia mwanangu ili. Nimsukumie. Mtoto Vesta huyu. Ah, hii misili ya sala safari hii. Ah, saa 50.
Poa. Hivi.
Ni aje sasa?
Fresh.
Baridi.
Sana.
Nipange, nimeitikia wito.
Poa. Fresh. Sema ndani kwa shemeji yako, sio Poa.
Nipange kama mkubwa.
Unajua kwa nini nimekutoa pale? Shemeji yako, si unajua? Uko ndani kwa sitaki ajue kinachoendelea.
Ehe, nipange kama mkubwa.
Sasa sikia. Kuna mtoto mmoja anajiita Duga. Yule mtoto kanichefua ni hatari. Kwa ninachotaka kifanyike sasa hivi, sitaki kusikia tena jina la Duga.
Oya, afu Duga ni nani mshikaji wangu? Mbona msikia sikia sana na wakawaka? Duga ndo nani kwani?
Kuna mchizi mmoja hivi. Yaani ana vilasta fulani hivi. Kwa sasa hivi yani kama vile anasikika sikika sana.
Unajua analeta ana ujanja ujanja fulani wa kishamba. Unaona? Kizamani kipindi hicho. Kwa yule pale majuzi kati hapa kampora. Mdogo wangu ule wa kike ule mdogo wangu.
Acha masiala bwana.
Ah, mimi natoka na
Yaani sisteri kabisa mwanangu kachukua tambo lake. Ah, sio kweli. Sasa mbona dharau zimezidi kama hivyo rafiki yangu?
mimi natoka nimfuatilie yule Duga. Zaidi haikutosha, tumekutana naye mimi kama mimi. Wewe sijui mimi Duga namfahamu sijui na nini na nini, kaambia fresh. Kachukua tambo langu, kachukua na hela. Kachukua simu.
Yaani kakupoleka mkubwa rafiki yangu.
Mimi hapa chukua.
Sasa nakupolaje kama hivyo? Mbona kinyonge rafiki yangu kama mkubwa hii?
Poa. Ndio maana nikakuita wewe. Mimi najua ukionekana wewe namba chafu, namba mbaya, huwa ucheki na mtu.
Nakubali.
Ushaelewa? Kwa mimi nachotaka kifanyike sasa hivi. Sitaki kusikia tena jina la Duga. Yaani Aisa ataka
Oya, hiyo imeisha. Kama unavyonijua kama mkubwa, sijawahi kuletaga masiala katika kazi kama hizo. Yaani yule pale amekuja mwenyewe, amejileta machinjioni, anakaa kama vipi akijishembendua nini nacho kapita naye ovyo ovyo.
nakujua.
Si unajua zile, haina kucheka naye yani.
Sawa.
Tufanye lini?
Kinachotakiwa sasa siku mbili tatu hizi, ngoja niseti michongo yangu ikae vizuri, alafu kazi ifanyike.
Sasa kama mkubwa, siku mbili tatu vipi rafiki yangu bwana?
Ushaelewa?
Siku mbili tatu vipi? Yule tunamkamata hata leo, tunakamata kila kitu tunamaliza.
Nisikilize vizuri. Sikiliza, tutakuwa tutumie akili. Yaani ukisema kwamba tunakurupuka, maana yake tutakuwa tunapoteza kila kitu. Tutakuwa tutumie akili. Yule mtu tunamuondoa kwa kutumia akili. Ushaelewa?
Okay.
Sikiliza vizuri.
Ni kweli.
Twende step by step.
Nakubali.
Mbona hili linaisha?
Nakubali.
Na kupitia wewe mimi nakutumia wewe, mimi najua kila kitu kitanyooka. Na kufahamu vizuri. Oh, Makusanya, sikia. Shemeji yako ndani, si unajua tena. Poa fresh, sema nini? Poa.
Duga msela anaonyesha usela, mtaani watu wote wanamhara, kichwani zero hata moja hana, harudishi nyuma akishika zuna. Oh, huyo ndo Duga huyo, oh, huyo ndo Duga huyo, anaga huruma hata kidogo. Duga huyo mwenye anga zake ana dogo, anakukecha tu.